Na John John wamefungua rasmi maombi katika Mahakama Kuu kuomba ruhusa ya mahakama wafungue mashtaka dhidi ya wafuatao: Mheshimiwa Job Yustino Ndugai Muungano, Mheshimiwa John Huruma Mwenyekiti Mamlaka na Kinga za Bunge na Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Waheshimiwa hawa watatu waombaji wanaiomba mahakama iwape ruhusa, Kiingereza inaitwa leave, iwape ruhusa ya kupeleka maombi ili Mahakama Kuu iweze kutoa amri ya kufutilia mbali uamuzi wa spika wa bunge letu wa kumsimamisha Mheshimiwa John Mnyika kwa vikao 7 vya bunge hili la 7, na vile vile ili Mahakama Kuu iweze kufuta kabisa uamuzi wa Bunge la Jamhuri ya Muungano la kuwasimamisha kuhudhuria vikao vilivyobaki vya bunge hili, vikao vyote vya bunge linalokuja la 8 na vikao vyote vya bunge la 9, uamuzi wa kuwasimamisha Mheshimiwa Halima Mdee na Mheshimiwa Estar Bulaya. Kwa tumefungua maombi, waheshimiwa hawa watatu wamefungua maombi kwa ajili hiyo. Mahakama iwaruhusu wapeleke maombi ya kufuta hayo maamuzi na adhabu zilizotolewa na spika na zilizotolewa na bunge lenyewe dhidi ya hawa viongozi watatu. Mtakumbuka waheshimiwa waandishi wa habari, katika kikao cha tarehe 2 ya mwezi huu, siku ya Ijumaa, Spika wa Bunge Mheshimiwa Ndugai alimsimamisha Mheshimiwa Mnyika kuhudhuria vikao 7 vya bunge. Na siku hiyo hiyo kwenye kikao hicho hicho cha tarehe 2 ya Juni, Mheshimiwa Ndugai aliielekeza kamati ya madaraka, kinga na maadili ya bunge kuwashughulikia Mheshimiwa Halima Mdee na Mheshimiwa Estar Bulaya. Kwa maneno ya spika mwenyewe ya siku ya Ijumaa hiyo ni kwamba siku ya Jumatatu asubuhi bunge liamke na adhabu. Kwa tayari, kwa maneno yale, spika alikuwa anajua kwamba kitakachofuata, hata kabla kamati haijasema, spika alishajua kwamba kitakachofuata kwa Mheshimiwa Mdee na Mheshimiwa Bulaya ni adhabu. Na matamshi mengi aliyoyatoa siku hiyo ya tarehe 2 yanayoonyesha kwamba tayari uamuzi wa kuwaadhibu hawa waheshimiwa wawili ulikuwa unajulikana. Kamati ilikuwa inaenda kutimiza mradi tu, kutimiza formality tu, adhabu ilikuwa inajulikana. Na maneno mengi ambayo yako kwenye rekodi rasmi za bunge za siku hiyo yanayoonyesha wazi kwamba adhabu Ilishaamuliwa kwenye vikao gani hatuelewi. Sasa waheshimiwa, nianze na kuhusiana na Mheshimiwa Mnyika. Mheshimiwa Mnyika yeye amefungiwa adhabu ndogo ya kuto kuhudhuria vikao vya bunge kwa siku 7. Adhabu hiyo imeshapita. Mheshimiwa Mnyika ana ruhusa ya kurudi bungeni hivi tunavyozungumza. Nakosea? Imeshakwisha. Sasa hoja ni nini? Waheshimiwa waandishi wa habari, hoja iko hivi. Kwa mujibu wa kanuni za bunge letu, kwa mujibu wa kanuni za bunge letu, mamlaka ya spika ya kutoa adhabu kwa mbunge yeyote yako ya aina mbili. Aina ya kwanza ni mbunge anapotoa kauli au anapozungumza maneno yasiyokuwa ya kweli na akaambiwa na spika ayafute, akakataa au akashindwa kuyafuta kwa muda aliopewa. Na adhabu ambayo spika ana mamlaka nayo ni kumfungia mbunge husika vikao 5. Vikao 5 tu. Hiyo ni aina ya kwanza ya mamlaka ya adhabu ya spika kwa mujibu wa kanuni za bunge hili analoliongoza. Aina ya pili ya adhabu anaweza kutoa spika ni pale ambapo mbunge amefanya vitendo ambavyo, pale ambapo mbunge amefanya vitendo ambavyo kama vile vurugu bungeni, naambiwa kaa hukai, naambiwa acha kuzungumza huachi kuzungumza. Kwenye makosa ya aina hiyo, Mheshimiwa Spika ana mamlaka kwa mujibu wa kanuni zetu ya kumsimamisha, ya kumtoa huyo mbunge nje ya ukumbi wa bunge, na atabaki nje ya ukumbi wa bunge kwa muda uliobaki wa kikao cha siku hiyo. Kwa hiyo maana yake ni nini waheshimiwa? Maana yake ni kwamba kiwango cha juu kabisa cha adhabu anayoweza kutoa spika ni kumfungia mbunge kwa siku 5, na adhabu hiyo inatolewa tu pale ambapo mbunge ametoa kauli ambayo ametakiwa aifute akashindwa kuifuta au akakataa kuifuta, sio kwa sababu nyingine yoyote. Siku 5, vikao 5. Kwa makosa mengine haya ya ambayo sio ya kuzungumza uongo ukashindwa kuthibitisha na kuambiwa futa ukakataa au kushindwa. Kwa makosa mengine, mamlaka ya spika ya kutoa adhabu ni kukutoa nje ya kikao cha bunge cha siku hiyo na utabaki siku hiyo tu. Sasa spika wa bunge alitamka yeye bungeni kwamba anamtoa Mnyika kwa sababu alikuwa anamwambia akae hakai, amemtoa kwa siku 7. Hizo siku 7, adhabu ya kumfungia mbunge kwa siku 7 ni adhabu ambayo haipo katika kanuni za kudumu za Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haipo. Spika hana mamlaka hayo. Haipo. Kwa sababu hiyo tunakwenda Mahakama Kuu kuhusiana na Mheshimiwa John Mnyika. Tunaenda Mahakama Kuu kwenda kuiomba Mahakama Kuu itamke hilo.
Kwamba spika ana madaraka ya kuendesha bunge kwa mujibu wa kanuni za kudumu za bunge tu. Hana mamlaka ya kujiingizia yeye kanuni zake. Hii adhabu ya siku 7, kanuni hii ni kanuni ya Spika Ndugai, hii sio kanuni iliyopo katika kanuni za bunge letu. Tunataka Mahakama Kuu ikatamke hivyo, na ikisha tamka hivyo ifute hiyo adhabu kwa sababu hiyo, kwa sababu ni adhabu ambayo haitambuliwi mahali popote katika kanuni za kudumu za bunge letu kuhusiana na mamlaka ya spika ya kutoa adhabu. Sasa hiyo inamhusu Mheshimiwa Mnyika. Kuhusiana na waheshimiwa Halima Mdee na Amos na Esther Bulaya, hoja yetu ni nini? Kwa nini tunaenda mahakamani? Waheshimiwa waandishi wa habari, ni kanuni kuu. Kuna kanuni kuu ya utendaji haki inayotambuliwa na sheria za nchi hii na nafikiri na sheria za dunia nzima. Hutaadhibiwa bila kusikilizwa. Hutaadhibiwa bila kupewa fursa ya kujitetea. Hiyo sababu ya kwanza. Mheshimiwa Halima Mdee na Esther Bulaya walipelekwa kwenye kamati ya madaraka, kinga na maadili ya bunge na spika. Walipelekwa kwanza, walitolewa nje na spika akasema kamati ya kinga, madaraka na maadili ya bunge ikae kuanzia siku hiyo hiyo na kesho yake na Jumapili yake, Jumatatu ilete hukumu na adhabu, mapendekezo ya adhabu. Sasa waheshimiwa wabunge, waandishi wa habari, samahani, kwa mujibu wa kanuni za bunge na mila na desturi za bunge hili hili, spika anapoamuru kamati ikae, kamati hii ya madaraka, kinga na maadili ikae, utaratibu wa kwanza kabisa ambao huwa unafanyika ni kwamba ofisi ya katibu wa bunge inaandaa hati ya wito, inaandaa summons, na ikishaandaa summons unatafutwa wewe mhusika mbunge, unakabidhiwa summons, inayokuambia uje mbele ya kamati lini, wapi na kwa sababu gani. Kwa ile hati ya wito, ya bunge inakupa taarifa kwamba unatakiwa mbele ya kamati siku fulani, saa fulani, mahali fulani, kwa sababu fulani, kwa sababu kuna mashtaka yanayokukabili wewe. Huo ndio utaratibu wa kwanza. Ikishaandaliwa hiyo summons, unatafutwa mahali ulipo. Mimi kuna kipindi nilitafutwa na kamati, nilifuatwa mpaka Singida jimboni kwangu. Walimpa RPC summons kwa sababu sikuwepo Dodoma, sikuwepo Dar es Salaam, nilikuwepo jimboni. Walimpa RPC wa Singida summons na akaniletea. Singida.
Kwa Mheshimiwa Esther Bulaya, hawa waheshimiwa tumekuwa tunaumizwa mara nyingi tu na mambo haya. Kwa utaratibu tunaufahamu. Esther Bulaya kuna wakati alishafuatwa na mapolisi Mwanza tulipokuwa tunafanya mkutano wa baraza kuu la chama mwaka jana. Alifuatwa Mwanza, akaja kukamatwa hotelini. Kukamatwa hotelini kwa sababu alikuwa amepelekewa summons, lakini kwenye siku ya kikao akawa hajafika. Walibandika summons mlangoni kwake, kwenye mlango wake au mlango wa ofisini kwake. Hakuiona, hakwenda. Lakini kamati haikukaa mpaka Mheshimiwa Esther Bulaya alivyotolewa Mwanza kwa pingu mpaka Dar es Salaam. Na imetokea kwa uzoefu wangu wa miaka 7 sasa kwenye bunge hili, haijawahi kutokea kwa kadri ya kumbukumbu zangu, ukapelekwa kwenye kamati, usipewe summons na usiitwe kwenye kikao. Muda wote tunapelekewa summons, ukishaipokea usipoenda unapelekewa mapolisi mahali popote ulipo. Kama hujaipata wanatuma mapolisi mahali popote nchi hii, unaenda kutafutwa, ukipatikana unapewa summons. Ndio kikamati inakaa kusikiliza shauri lako. Mheshimiwa Esther Bulaya na Halima Mdee, mpaka hapa tulipo, mpaka hapa tunapozungumza, hawajawahi kuona summons, wito wowote mbele ya kamati. Inawezekana, na niseme hili mapema, siku wanasimamishwa bungeni tarehe 2, siku ya Ijumaa, ilikuwa ni siku 2 baada ya marehemu Mzee Ndesamburo kufariki. Kama mnafahamu, Mzee Ndesa alifariki tarehe 31 asubuhi. Kwa walivyosimamishwa bungeni siku ile, waliondoka muda huo huo wakaelekea Moshi kwenye shughuli za mazishi ya Mzee Ndesa. Kwa utaratibu ule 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 wa bunge wa miaka yote, bunge lilikuwa na uwezo wa kuwafuata Moshi na summons, kama ambavyo limfuata Esther Bulaya Mwanza mwaka jana, kama ambavyo linifuata mimi Singida Ikungi, sijui ilikuwa mwaka 2012, na kama ambavyo wamewafuata wabunge wengi tu mahali popote pale walipokuwa. Walikuwa na uwezo wa kwenda Moshi kuwapelekea summons. Kama nauli ilikuwa inawashinda, walikuwa na uwezo wa kuwasubiri baada ya mazishi ya Mzee Ndesa, warudi bungeni wakabidhiwe summons, kamati ikae. Hilo halikufanyika. Halikufanyika sio kwa sababu hawakuwa wanapatikana, halikufanyika kwa sababu adhabu ilishaamuliwa tayari. Ukisoma Hansard, na tumeiunganisha Hansard katika nyaraka ambazo tumezipeleka Mahakama Kuu, ukiangalia mazungumzo ya spika yaliyopo kwenye Hansard, unajua kabisa kwamba hawa waheshimiwa wanaenda kuadhibiwa tu, hakuna adhabu nyingine. Kwa hiyo adhabu ile kwamba wamekosa na wanastahili adhabu ilishatamkwa na spika, iko kwenye Hansard. Ndio maana hawakuwa na sababu yoyote ya kuwasubiri hawa waheshimiwa warudi kwenye mazishi. Ndio maana hawakuwa na sababu yoyote ya kuwasubiri kuwafuata hawa waheshimiwa Moshi. Ndio maana hakuwa hata na utaratibu wowote wa kupeleka hizi hizi summons nyumbani kwao. Halima Mdee na Esther Bulaya wanakaa area C hapa. Kama hawakuwepo nyumbani kwao kwa sababu walienda kwenye mazishi ya mzee Ndesa Moshi, hapo nyumbani kwao wanakaa na dada anaitwa Mwanjaa Bakari, msichana wao wa kazi, dada wa kazi, na wanakaa na mdogo wake Mheshimiwa Esther Bulaya anaitwa Jonathan Bulaya, anasoma UDOM.